Ebana, tumeshuhudia mchezo wa fainali katika michuano ya Division 1 League, ligi ya mpira wa kikapu daraja la kwanza kwa mwaka huu umemalizika hapa kwa Polisi wakiibuka washindi katika ligi hii ya Division 1 League katika msimu huu. Polisi, nyinyi ndio mabingwa unbeaten, michezo yote hamjapoteza hata mmoja.
Ndio, nashukuru kwa Mungu kwa nguvu ya timu yangu na kwa Polisi yenyewe kunipa nafasi ya kuwasaidia tusafiri wote kwa hili jana.
Mmewezaje kumaliza ligi yote bila kufungwa?
Maandalizi, tulikuwa na muda wa kujiandaa. Yote tunayoyafanya sio bahati, ila ni mipango ambayo tulikuwa tumeweka. Lazima tusumbue watu, hatukuwa tunasubiri watu. Hiyo ndio ilikuwa plan yetu, na hatimaye naona results zinaonyesha zenyewe.
Pengine mnakwenda RBA, kipi ambacho mnakwenda nacho mara baada ya kuibuka mabingwa unbeaten katika Division 1 League?
Resilience ya kucheza game kidogo imekuwa funzo kwao, especially the last two games kidogo zimekuwa tricky, ila nina hakika kila game ikiwa ngumu huwa tunapata nguvu zaidi kwa sababu tunajifunza. Hata ukiangalia game ya leo nilihimiza tuwe na utulivu zaidi kuliko kwenda mbio tu.
Pengine
Zaidi ya hiyo upinzani pia ndio ulikuwa natarajia, sikutarajia kuwa rahisi.
mmekutana na mchezo namna gani finali dhidi ya Stein Warriors?
Finali ilikuwa nzuri na nilikuwa najaribu kuweka katika sehemu ambayo wanajiweza kujiingiza kwa shida na waweze kujitoa, maana the next stage tunaenda ni ngumu zaidi, akili inatumika zaidi. Kwa hivyo hii game ndio niliwaambia ni ya kwanza ya kujifunza.
Kocha, pengine cha kumalizia kuzungumza na mashabiki wa Polisi, kuzungumza na mashabiki wa Polisi ambao wamekuwa wakiwasupport kuanzia mwanzo wa ligi mpaka sasa.
Yeah. Shabiki tunawashukuru shabiki wa Polisi, nashukuru shabiki wa Stein maana wamechallenge sana vijana kidogo, wametuweka muda wote tu on toes.
Nadhani tuzo ya mashabiki bora wanapaswa kuchukua mashabiki wa Stein Warriors.
Stein by far, by far Stein ndio mashabiki wao kidogo wamechangamsha league.
Mimi nikushukuru kocha.
Yeah.
Asante sana.